Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya watu matajiri ambao wanadhamini Ligi Kuu Tanzania Bara katika vile vilabu ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbukwe tunazishuhudia baadhi ya timu zikifanya vizuri kunako michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni kutokana na wale watu ambao wanawadhamini basi wanazifanya timu hizo kuwa na nguvu, bila kusahau kwa upande mwingine tutakwenda kuangalia wale watu binafsi ambao wanavimiliki hivi vilabu katika swala la kudhamini. Tunashuhudia baadhi ya timu zikisajili wachezaji wazuri, timu nyingine zikifanya usajili mzuri. Tunashuhudia baadhi ya timu zikitumia usafiri kama wa ndege kwa ajili ya kwenda mikoani kucheza mechi zao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wale ambao wameweza kuweka mkono wao kwa ajili ya kuisapoti timu basi wanafanya kazi yao ipasavyo. Sasa siku ya leo tutakwenda kuziangalia zile timu ambazo zinafanya vizuri, ambazo ziko chini ya udhamini wa watu ambao kwa upande mwingine wanajitolea na wenye pesa nyingi kuliko baadhi ya timu nyingine ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kabla kwenda kukuletea hiyo orodha kamili, kwenda kumjua nani anakamata nafasi ya kwanza, basi kama unaipenda Ligi Kuu Tanzania Bara na unaipenda jinsi ambavyo kwa sasa inaendelea, hebu nenda eneo la kulike video hii, ka like, alafu nenda eneo la comment, ka comment. Kwa upande wako wewe ni mshabiki wa klabu gani? Kama ni Tanzania Prisons, kama ni Yanga, kama ni Azam, kama ni Simba, Kagera Sugar, ama kama ni nani, nenda eneo la comment hapo ka comment leo tukujue wewe ni mshabiki wa klabu gani hapa nchini Tanzania. Hakika wajanja wote wataenda eneo la comment na kucomment yeye anashabikia klabu gani hapa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tukienda kuangalia orodha hii ni kama ifuatavyo. Nafasi ya tano. Nafasi ya tano inakamatwa na mtu anaofahamika kwa jina la Swaleh Mohamed. Swaleh Mohamed ni CEO wa Silent Ocean, na kwa upande mwingine huyu ni mdogo wa GSM Ghalib Saidi Mohamed. Ifahamike Swaleh Mohamed yeye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuweka udhamini wa Silent Ocean kunako klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Tunashuhudia Tanzania Prisons ni miongoni mwa timu ambayo kwa sasa inafanya vizuri kunako ligi kuu, na tunashuhudia baadhi ya mechi zao wanaidiwa mpunga mrefu iwapo wataibuka na ushindi. Tulishuhudia dhidi ya Yanga waliweza kuahidiwa kupewa milioni 30 wakiifunga Yanga Tanzania Prisons, lakini tumeweza kushuhudia vile vile Prisons dhidi ya Simba waliweza kuahidiwa milioni 30, ikionyesha kwamba udhamini uliokopo kwao kwa sasa Silent Ocean chini ya CEO wa Silent Ocean Swaleh Mohamed, basi kwa upande mwingine ndio unaoifanya klabu hii kumilikiwa vizuri. Lakini nafasi ya nne inakamatwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni miongoni mwa watu ambao wanaidhamini ama anaimiliki klabu ya soka ya Singida Big Stars. Tunafahamu Singida Big Stars kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya sajili bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii yote ni kutokana na jinsi ambavyo Mwigulu Nchemba ameweza kuweka mkono wake katika klabu hiyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mwigulu Nchemba anakamata nafasi ya nne kwa orodha ya watu matajiri ambao wanamiliki vilabu hapa nchini Tanzania. Lakini nafasi ya tatu inakwenda kwa GSM Ghalib Saidi Mohamed. Ghalib Saidi Mohamed ni mdhamini wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tunashuhudia Yanga inasajili wachezaji kwa pesa kubwa, inawalipa wachezaji mishahara mizuri, na kwa upande mwingine Gaidi Salim Mohamed GSM ameweza kuifanya Yanga Sports Club kwa sasa kutumia mara kwa mara usajili wa usafiri wa anga pale wanapokwenda katika safari zao. Kwa hiyo kutokana na yote ambayo ameweza kuyaweka, GSM anakamata nafasi ya tatu kwa orodha ya matajiri ambao wanamiliki vilabu ama anadhamini vilabu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Mohamed Gulam Dewji. Mohamed Gulam Dewji ni miongoni mwa watu ambao wanaidhamini klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kutokana na uwekezaji wake ambao ameweza kufanya, Simba tunashuhudia inasajili wachezaji wazuri. Mohamed Gulam Dewji anaifanya Simba kusafiri na kuweka kambi katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na uwekezaji wake uwapo, basi anakamata nafasi ya pili, lakini nafasi ya kwanza inakamatwa na mdhamini ama mmiliki wa klabu ya soka ya Azam, Yusuf Saidi Bakhresa. Bakhresa tunaona ni miongoni mwa watu ambao wamewekeza kweli kweli katika mpira. Tunashuhudia ameweza kuifanya Azam kujenga uwanja wake binafsi, kununua wachezaji wazuri, kuwalipa wachezaji wazuri, na bila kusahau Azam anaweka kambi sehemu nzuri. Kwa hiyo kutokana na vyote hivi ambavyo Yusuf Bakhresa ameweza kuvifanya, basi inamfanya kukamata nafasi ya kwanza kwa uwekezaji wake katika soka nchini Tanzania. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako kuhusiana na wawekezaji hawa kuweka hivyo fedha zao katika timu. Je, kwa upande wako wewe ni mwekezaji gani unamkubali kati ya Swaleh Mohamed, Mwigulu Nchemba, pamoja na huyu anaofahamika kwa jina la Ghalib Said Mohamed, GSM, Modewji ama Bakhresa? Nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unamkubali nani hapo? Asante, bye bye.